Mti wa ajabu aina ya mlula uliogoma kung'oka katika eneo la barabara Kibiti inayokatisha katikati mwa hifadhi ya taifa Nyerere sasa kugeuzwa kuwa kivutio cha utalii baada ya jitihada za kuuondoa ili kupisha ujenzi wa barabara hiyo kugonga mwamba. Mwanahabari wetu Remi Yasinti kutoka mkoani Morogoro anatupasha zaidi.
Wahenga walisema ukistaajabu ya Musa basi hujayaona ya Firauni. Huu ni mti aina ya mlula wenye umri wa zaidi ya miaka 100 ukiwa kando ya barabara hii ya Kibiti inayokatisha ndani mwa hifadhi hii ya taifa Nyerere, uligoma kuondolewa katika eneo hili kupisha ujenzi wa barabara. Ilitumika mitambo ya kila aina mradi tu kufuta historia yake ndani mwa hifadhi hii, lakini bila ya mafanikio.
Ni mti wa maajabu na eneo hilo tunaita eneo la maajabu kwa sababu mitambo mikubwa mikubwa, magreda, excavator na mitambo yoyote unayojua barabara imeshindwa kuung'oa mti huo. Na walipojaribu kuendelea kutaka kuung'oa mti huo, operators ambao walikuwa wanaendesha mitambo walipata shida.
Wataalamu wanasema asiyekubali kushindwa sio mshindani. Hatimaye wakalazimika kuuacha mti huu na kwenda mbali zaidi na kuufanya kuwa kivutio cha utalii.
Hiyo mti huo mpaka sasa hivi umeachwa, ni mti ambao tunautumia kama kivutio cha utalii, na kabila la Wangindo bado wanakuja kufanya matambiko kwenye hilo eneo.
Serikali imeendelea kuhimiza wananchi kujenga utamaduni wa kutembelea maeneo haya ya utalii ikiwa ni njia mojawapo ya kukuza na kuendeleza utalii wa ndani.
Kwa hiyo ni waombe wa Tanzania popote pale walipo, unapozunguka national parks zingine, kumbuka kuna Nyerere National Park. Ni hifadhi nzuri sana, ina vionjo vizuri, na ukija hapa unaitofautisha na Serengeti. Nadhani hata ninyi mmeona miti. Ukienda Serengeti majani yake yako chini, lakini hapa utaona majani ya aina yote. Tunatarajia kuboresha majengo mbalimbali, hostels, bandas na campsites. Vyote hivi vitakuwa kwa ajili ya kuhudumia watalii ambao wanataka kupumzika na kulala.
Tayari serikali imetoa fedha kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 10 kwa hifadhi hii ya taifa Nyerere pekee kwa lengo la kuanza kuboresha miundombinu yake ili iweze kufikika kwa urahisi. Remi Yasinti, TBC, Morogoro.